Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ma'ashara al-muslimin, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, rahma nyingi kumtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wasieni na sana nikijihusia nafsi yangu kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Unwani ya khutba yetu leo, kwa kuwa tuko kwenye masiku matukufu, tutakumbuka maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyoyasema siku ya Arafa kwenye Hajjatul Wada, maneno makubwa, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuyafuata insha Allahu Taala. Fi yaumi Arafa fi Hajjatul Wada khataba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khutbatan jami'atan. Kwenye siku ya Arafa, kwenye hija ya mwisho Mtume kuondoka katika ulimwengu, alitoa khutba ambayo kwamba imekusanya mambo mengi sana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanazuoni wanasema istawabat kullama yahtaju ilaiha al-insanu fi hayatihi. Wanazuoni wanasema Mtume alitoa khutba ikawa ameyazungumza mambo yote mwanadamu ambao kwamba atayahitajia katika maisha yake. Kwenye kipindi kidogo tu aliyazungumza maneno Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maneno yenyewe wanazuoni wasema istawabat kullama yahtaju al-insan fi hayati, kila analolitaka mwanadamu katika maisha yake yakawa yameingia kwenye khutba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa ashara an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama ala anna al-insaniyatan mutasawiya. Miongoni mwa maneno aliyoyasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, akatushiria sisi Waislamu kwa kutuambia ya kwamba wanadamu wote ni sawa katika ulimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Hajjatul Wada, miongoni mwa maneno yake alishiria ya kwamba wanadamu wote katika ulimwengu ni sawa.
Tajiri, maskini, dhaifu, mwenye nguvu, mweupe, mwekundu, kabila yoyote, alishiria Mtume ya kwamba nyote ni sawa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ayuha nas, enyi watu, inna rabbakum wahid, kaeni mukijua ya kwamba nyote Mola wenu ni mmoja. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna tabia mbovu mbovu ambazo kwamba ziko leo kwenye jamii zetu, ziliondoshwa wakati wa miaka 1000 na mamia kadhaa. Mpaka leo tabia kama hizi baadhi ya Waislamu wanataka kushikamana nazo tu, baada ya Mtume kuzikemea na kuzikataza. Mtume asema kwenye Hajjatul Wadaa, ayuhan nasu inna rabbakum wahid. Ayuhan nasu, enyi watu, watu wote. Inna rabbakum wahid, nyote Mola wenu ni mmoja, Allah. Kuwa utakavyokuwa, Mungu wako ndiye Mungu wako. Wewe kuwa ni bosi utakavyokuwa, na kuwa ni mkubwa utakavyokuwa, kuwa una mali atakavyokuwa, lakini Mola wako ndiye Mola wako. Wewe uliye na kila kitu, lakini Allah ndiye Mola wako, na maskini na fukara Mola wao ni huo huo mmoja. Inna rabbakum wahid wa abakum wahid. Mtume atutanabahisha tuwate tabia ya maringo maringo. Wa abakum wahid, na nyote baba yenu ni mmoja. Wewe jifakhiri utakavyojifakhiri, naona wewe ni mtu mkubwa sana kushinda wengine, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, wa inna abakum wahid, nyote baba yenu ni mmoja. Nyote matoka kwa Adamu, wa Adamu min turab. Mtume atuambia nyote metokamana na Adamu, na Adamu ametokamana na udongo. Kwa hivyo kuwa utakavyokuwa, wewe ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Kuwa na cheo utakavyokuwa nacho, wewe ni mwanadamu kama mwanadamu wengine. Ikifika wakati wa kuondoka katika ulimwengu, utaondoka kama fukara anavyoondoka, na utakafaniwa kama fukara anavyokafaniwa. Tayib, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye maneno haya matukufu, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, sikize Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau anna Fatima binta Muhammadin sarakat. Kwenye Hajjatul Wada Mtume atoa message, message hii itufikie sote. Asema lau anna Fatimata binta Muhammadi sarakat laqata'tu yadaha, lau mwanangu Fatima ataiba nitamkata mkono kama yoyote mwingine akiiba anakatwa mkono. Angalia adala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya Mtume atufahamisha ya kwamba mtoto wake Fatima ni mtu kama watu na mwanadamu kama wanadamu, na akikosa ataadhibiwa kama wengine wanavyoadhibiwa. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau anna Fatimata binta Muhammadin sarakat laqata'tu yadaha, lau mwanangu Fatima ataiba nitamkata mkono wake mimi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana nini? Bimaana sote ni sawa, sote ni kitu kimoja. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, maneno yake siku moja alimwambia Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr al-Ghifari ni Mwarabu wa kutoka Madinatul Munawwara, Ansari. Abu Dharr al-Ghifari alimtolea Bilali maneno mazito kwa kuwa Bilali ni mweusi. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hadithi iko kwenye Sahih Muslim, atakaye kwenda kuiangalia. Amwambia, ewe mtoto wa mweusi, ewe uliotokamana na familia ya watu weusi, niondokea mbele yangu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam habari zilipomfikia Alimwambia Abu Dharri, ya Aba Dharri innaka mruun fika jahiliya, ewe Aba Dharri, kwa hakika wewe ni mtu mpaka sasa tembe tembe za kijahilia uko nazo. La tufadhiluhu biabyadhin wala ahmarin hatta tufadhiluhu bitaqwa. Wewe hui bora kuliko Bilali kwa kuwa wewe ni mweupe, wala wewe hui bora kwa kuliko Bilali kwa kuwa wewe ni mwekundu. Wewe ukitaka kumshinda Bilali, tufadhiluhu bitaqwa, ogopa Mungu kama anavyoogopa yeye, ndio umshinde. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum indallahi atqakum. Stop, mambo yamekwisha. Sadaqallahu alazim. Tabia mbovu mbovu hizi za watu kujifakhiri kwa makabila makabila yao, kwa kuwa wewe nkina nani nkina nani nkina nani, iwa nkina wowote, lakini mimi na wewe na mwingine sote ni sawa. Kuwa utakavyokuwa, kuwa mwekundu utakavyokuwa, kuwa mweupe utakavyokuwa, kuwa wewe umetokamana na kina hawa na kina hawa na kina wale, lakini shekhe, wewe na ule fukara na maskini aliyoko chini mbele za Allah ni sawa, na ikizidi ule ni bora kukuliko wewe. Pengine wewe ni dhalimu mkubwa, pengine wewe ni khaini mkubwa, pengine wewe ni fasiki mkubwa. Ndugu yangu mwema katika imani, tumcheni Allah tabaraka wa taala. Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu, baada ya kusikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhadha Abu Bakari Siddiq yada Bilal bin Rabah. Abu Bakar aliushika mkono wa Bilal. Abu Bakar ni Mwarabu, akaushika mkono wa Bilal. Bilal ni Muhabash. Akasema akauchukua mkono wa Bilali, fa adkhalahu fi ibtihi. Abu Bakari akaushika mkono wa Bilali akautia kwenye kwapa lake, akasema inna Bilala akhi haqqan, inna Bilala akhi haqqan, kwa hakika Bilali ni ndugu yangu wa ukweli, kwa hakika Bilali ni ndugu yangu wa ukweli. Huu ndio Uislamu, na Uislamu unatakiwa sisi twende kinamna hii. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Hajjatul Wadaa akayasema maneno akiwaambia Waislamu, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ila an talqaw rabbakum, kaeni mukijua mali zenu na heshima zenu, kaeni mukijua damu zenu na mali zenu na heshima zenu, hizi vitu viheshimike vizuri sana. Sikize Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu waheshimu mali waliopewa na Allah tabaraka wa taala. Mali alokupa Allah, wacha kibri. Mali ni ya Mungu na wewe ni wa Mungu. Allah akwambia heshimu mali alokupatia, kuwa na adabu na mali alokupatia. Pesa alizokupatia zitumike katika kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Pesa alizokupatia wafaidike wanyonge, wafaidike Waislamu, usukumwe Uislamu mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hakikisheni mali zenu, watu waate kudhulumiana, wacha kudhulumu mwenzako, kwa sababu imekuwa ni system hii ya watu kurushana tu na watu kuibiana tu, na kila mmoja mpapura mwenzake tu, wala hajali. Mtu aweza kumpiga mwenzake milioni 5, milioni 20 kwenye swala uko safu al-awwal. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Makosa. Tujueni ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hakika mali zenu, kila mmoja ajaribu kuchunga mali ya mwenzake, kila mmoja ajaribu kuheshimu mali ya mwenzake, kila mmoja ajaribu kuheshimu pato la mwenzake. Wadimaakum, hakika damu zenu, kila mmoja ajaribu kuheshimu damu ya mwenzake. Tabia ya kumwagwa magwa damu, Mtume asema halitakiwi, hasa kwetu sisi Waislamu, na hata damu ya asiokuwa Muislamu Hatukuruhusiwa kuimwaga ovyo ovyo na Uislamu. Ndugu yangu mwema katika imani, wa a'radakum, na vyeo vyenu na heshima zenu. Kila mmoja ajaribu wachunge heshima ya mwenzake. Wacheni kuvunjiana heshima, wacheni kubandikana mambo ya sofaa. Tamsikia ule mtu amembandika mwenzake jambo ambalo kwamba hana, ule mwingine amembandika lile. Utasikia mtu pengine amemrushia mwenzake sauti kutoka kwa TikTok au kwa lolote kwenye hizi vyombo viliokozeo, wamsingizia mwenzako mambo chungu mzima ambao kwamba hakuwa nao. Umemvundia heshima yake na atakwenda kukudai mpaka kesho mbele za haki. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, hakika heshima zenu kila mmoja ajaribu kuheshimu na kuiweka kwenye standard heshima ya mwenzake, msivundiane heshima, sema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haramun alaikum ila an talqau rabbakum, mambo haya muheshimiane, musimwage damu, musidhulumiane kabisa. Wala yahillu limri'in malu akhihi illa bitibi nafsihi, haifai mwanadamu kuchukua mali ya mwenzake mpaka kwa ruhusa yake. Hufai kuchukua kitu cha mwenzako hata kama ni kidogo mpaka kwa ruhusa yake, asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, fa'lamu annakum talqauna rabbakum, kaeni mukijua kwenye huu ulimwengu ya kwamba mtakwenda kukutana na Allah tabaraka wa taala. Wewe usifikiri utaishi tu hapo ufanye unavyotaka, manake kuna baadhi ya wanadamu wao huona hawafi, wadhulumu tu, wafanya wanavyotaka katika hii ardhi, na Mwenyezi Mungu amewapa afya, amewapa nguvu, wao huona wako sawa tu. Lakini ujue ya kwamba kuna siku utakwenda kukutana na Mola wako. Mtume asema kuna siku utakwenda kukutana na Mola wako. Mtume asema watusaluna anni, kesho nyinyi ummati Muhammad mutakwenda kukutana na Allah tabaraka wa taala, kila mmoja alipwe kwa alilolifanya na kila mmoja alipwe kwa aliyoyafanya. Tena nataka kuwatanabahisha sana Waislamu, tukae tukijua sana sisi tusitukulie kila jambo ni simple tu, ni lepesi tu, Mungu atakusamehe Sheikh, Mungu atakusamehe. Hapana Sheikh, wewe hutonidhulumu mimi haki yangu kisha ukaja hapa ukaleta istighfari ukasema amekwisha tu Sheikh. Kuna mambo hayo Sheikh. Huu ni Uislamu Sheikh, ni haki yangu ile. Ile ni haki yangu umenipokonya. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakataza haya, usichukue kitu cha mtu mpaka kwa ruhusa yake. Wewe uje unipige dafarau kwenye haki yangu, kisha uje msikitini ulete astaghfirullah astaghfirullah, useme amekwisha. Kuna habari hizo katika Uislamu? Wallahi tujueni na mapema, tujueni na mapema. Huwezi kumpiga mwenzako dafarau ya pesa au ukamnyang'anya vitu vyake, ukamnyang'anya mali yake, ukamnyang'anya kila kitu chake, kisha baada dhalika istighfari zako zikawa ndio basi. No, hapana kitu kama hiko. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, mwenye kudhulumiwa akiinua mikono akimuomba Allah, Allah amwambia saansuruka baada hin, tulia tu, mimi nitakutetea karibu, usifanye haraka. Allah amwambia wewe mwache tu, mimi nitakutetea karibu. Kwa hivyo ndugu zangu wema katika imani, tuishini kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu wa mifumo tuliwekewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Tusidhulumianeni kabisa, tusitukananeni kabisa. Kila mmoja amheshimu mwenzake, kila mmoja aweke heshima kwa mwenzake. Huu ndio Uislamu. Tupendaneni sisi sote ni ndugu, tusiwe ni watu wenye kuhusudiana. Shida kubwa inayotukabili sisi Waislamu, Waislamu mahasidi ya Waislamu wenzao. Hii ndiyo tabu kubwa tulionao sisi, ndio shida kubwa. Mtu akimwona mwenzake kidogo tu ameanza kuinua kichwa, yeye kwake huwa ni balaa, yeye kwake huwa ni hasad, yeye kwake ni chuki, ule uko hivi, ule afanya hivi, ule afanya hivi, afanya hivi. Hii ndio mitihani tulionao.
Tupendaneni na tuwekeaneni dhana mzuri ili sisi tusonge mbele. Tuko kwenye mitihani mikubwa sana sisi. Sisi tumesongwa sana na makufari. Tunatakiwa tutie akili Sheikh. Tusongeni mbele. Kila mmoja awe uko tayari kumuinua mwenzake na kumsongesha mwenzake mbele ili Uislamu na vizazi vya Kiislamu vipate kusonga mbele. Ndugu yangu mwema katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya, innama nisau shaqaiqur rijal. Kwenye Hajjatul Wadaa ndio nikawaambia hii siku ya leo ni vyema tukumbushaneni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa tuko kwenye masiku matukufu. Mtume akasema, akawaambia watu na kutuambia sote, innama nisau shaqaiqur rijal, hawa wake zenu ni ndugu zenu nyinyi wanaume, wacheni kuwaonea, wacheni kuwapiga, wacheni kuwafanya wanyonge. Istausu bin nisai khaira, wafanyieni mazuri hawa wanawake, wacheni kuwadhulumu, kwa sababu wako baadhi ya wanaume, subhanallah, subhanallah, wake zao hawana nafasi katika maisha, maskini za Mungu, hawana haki katika maisha, hawana nafasi yoyote katika maisha. Wao ni kama watumwa tu, wamewekwa kupewa sharap sharap, uskut, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kumbuka mtume wangu na mtume wako akwambia istausu bin nisai khaira, kwenye Hajjatul Wadaa, wanawake hawa kaeni na wao vizuri, kaeni na wao vizuri. Maneno ya mwisho mtume akatuambia sote waliokuwepo wakati huo na tulioko sasa. Mtume akatuambia la tarji'u ba'di kuffaran, la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Mimi naondoka katika ulimwengu, enyi ummati Muhammad, musirudi nyuma baada ya mimi kufa, mukarudi kufanya vitendo vya kikafiri, mukawa mwauana nyinyi kwa nyinyi, mukawa hamupendani nyinyi kwa nyinyi, mukawa mwahusudiana nyinyi kwa nyinyi, mukawa kila mmoja uko tayari kumuondosha mwenzake na kila mmoja tayari kumuua mwenzake. La tarji'u ba'di kuffaran, mimi nikiondoka katika ulimwengu musichukiane, musihusudiane, musiuane, pendaneni, bakieni kwenye undugu wa Kiislamu. Na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni Waislamu ndugu ya Rabbal Alamin. Habaib. Kisha Mtume akawauliza masahaba, wa antum tusaluna anni, subhanallah, nyinyi mtakwenda kuulizwa kuhusu mimi mtume wenu. Kesho Allah atawauliza kuhusu mimi mtume wenu. Famadha tujibun, nyinyi mtamjibu nini Allah? Kesho Allah atawauliza kuhusu mimi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nambieni hivi sasa mutamjibu nini Allah kuhusu mimi? Masahaba wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia ya Rasulullah, nashhadu annaka kad ballaghta, tutamjibu Allah, tutamwambia wewe ulifikisha ujumbe sawasawa, meseji yako ilifika kwetu sawasawa. Mtume akainua kidole chake akisema, Allahumma fashhad qad ballaghtu, Allahumma fashhad qad ballaghtu, Allahumma fashhad qad ballaghtu. Ya Rabbi, shuhudia mimi ujumbe nishaufikisha. Ya Rabbi, shuhudia mimi ujumbe nishaufikisha. Huu ni wakati wa kupeana nasaha na ukweli lazima tuambiane. Waislamu, tabia ya kuchelewa kuja siku ya Ijumaa msikitini si haki, si sawa. Jamani Waislamu, jamani, siku zote tuko mbioni tu sisi. Siku ya hii Ijumaa, mwanadamu icha Mungu ya akhi. Kwenye hii siku ya Ijumaa dakika 40 njoo msikiti na mapema, njoo msikitini na mapema. Huna la kufanya, mswali Mtume mpaka imamu apande kwenye mimbar, mpaka khatibu apande kwenye mimbar. Si haki. Muislamu, tafadhali, kubarikiwa kwako kwenye mbio zako na mali yako na watoto wako, wallahi ni wewe kuja kwenye siku ya Ijumaa na mapema. Mbona tuko hivi sisi jamani akhi? Ha? Siku ya Ijumaa dakika 40 pia imekuwa misikitini watu wa kuhesabika, mpaka wakati wa kwenda kutawadha tena iwe ni vishindo tu, ni vishindo tu, kupigana makumbu tu za kutawadha. Si haki namna kama hii. Chuncheni Allah tabaraka wa taala. Waislamu, Tujeni Ijumaa na mapema, tujaribuni kuja siku ya Ijumaa, tujaeni misikitini na mapema kabla khatibu hajapanda mimbar, msikiti huo umeshona. Leta istighfar, swalie Mtume, soma Qur'an, na ni mengi ya kufanywa. Ndugu zangu wema katika imani, Mwenyezi Mungu atuongoze ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ibadallah, ittaqullaha tabaraka wa taala wa laqad faza almuttaqun. Laqad wasafa Allahu tabaraka wa taala nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafai al-arba Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahaba ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا دينا إلا قضيته يا رب العالمين. اللهم سهل لنا لما نريد ونجنا لما نخاف بفضلك يا لطيف، بفضلك يا لطيف، بفضلك يا لطيف. وصل الله وسلم على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أقم الصلاة.